Si sahihi Muislamu kumnyamazia na kumkalia kimya ukimwona mtu anamtukana sahaba ama anamtukana mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume amesema wa azwajuhu ummahatuhum, wake zake Mtume katika Suratul Ahzab, wake zake Mtume ni mama zao Waislamu. Hivi ukimkuta mtoto anamtukana mama yake mzazi ama mama mkubwa ama mdogo, huyo ni mtoto kweli? Huyo ni chizi, ni mtoto amelaaniwa. Sawa. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi, Allah amenichagua mimi kuwa mtume, amenichagua hawa masahaba wangu. Wa innahu sayati qaumun, watakuja watu, litakuja kundi, yasubunahum, watawatukana hawa, watawatukana masahaba. Ala, sikilizeni, fala tusallu maahum, msiswali nao katika misikiti yao. Mtume akasema tena, ala fala tusallu alaihim, msiswalie jeneza zao. Mtume akasema ala fala tunakihuhum, mkiwajua undani msiwaozeshe mabinti zenu. Ala fala tankahu ilaihim, mkiwajua nyinyi msioe kwao. Mtume akasema alaihim halat la'natullah, Mungu awalani wenye kuwatukana masahaba. Hivi mtu ambaye ndiyo anakulipia kodi mjini, amekufanyia ihsani ya kila kitu, amekutoa pazito, sawa, akakuweka pahala pazuri, akatokea mtu anamkera, wewe unadhani utafanya nini huyu mtu? Si mnamalizana eh? Unaambia bwana, tuheshimiane, yule mwache kama jinsi alivyo. Utaanza kupandisha kwa sababu ni wapi alipo. Sasa Rasulullah anajua hawa ndio waliosimama na yeye. Tumeona kutoka Taif kuja Maka na kutoka Maka kwenda Taif kilomita 190 ngapi? 98 kwenda na kurudi. Mtume ametembea kwa miguu na Zaid ibn Haritha kutoka Maka kwenda Madina kilomita 440. Sio kutoka wapi? Kutoka Madina kwenda Badri kilomita 150 kwenda na kurudi kilomita 300. Tutakwenda inshallah tutakapofika Madina, sawa. Kutoka Madina kwenda Khaibar kilomita 160 kwenda na kurudi 160 mara mbili ngapi hizo? 320. Haya, kutoka hapa kutoka Madina kwenda Tabuk mpakani mwa Saudia na nchi za Sham kilomita 738. Masahaba wamekwenda kwenda na kurudi kwa farasi, wana vyakula, hali ni ngumu sana, lakini walijitokeza masahaba wenye hela wakasema kazi ya Mungu iende. Akaja Abubakar, akaja Umar, akaja Uthman, akina mama wakavua pete zao, hereni zao, mikufu yao, wakaweka pale kuchangia kazi ya dawa. Sisi tumefanya nini? Kwa hiyo tunapofika kuwataja masahaba tunasema radhiyallahu.